Lakini kikubwa ni hii marathon jamani. Before nafikiri marathon hii ilikuwa inatumika, vijana mbio walikuwa wanatumia kama kifaa cha uhalifu, kwamba mtu anaweza kujisifia kwamba ana mbio akikunyang'anya kitu, lakini mheshimiwa akaona sio vizuri, acha mbio itumike kama fursa. Leo hii ukikata upepo ni faida. Cha kwanza unashinda fedha na zawadi kibao. Cha pili unakuwa ni mshiriki ambaye umeshiriki kujenga taifa lako. Hasa tumesikia faida nyingi kama kujenga mabweni, kuimarisha miundombinu. Yaani mbio zako tu zimeimarisha miundombinu, zimejenga mabweni. Lakini mbio jamani ni kitu ambacho kimkuta mtu anakimbia unahisi kama hakina faida yoyote, unasema tunajenga afya. Lakini leo kuna afya, lakini pia kuna mashindano kama haya ambao ametuletea Mheshimiwa Tulia Ackson. Tuseme tushukuru sana kwa hilo, na tutazidi kuwa pamoja naye, tunamuunga mkono kama vijana na vijana wenzangu wote na watu wa rika mbalimbali. Tuone hizi fursa sio kila mkoa zinatokeaga. Tumebahatika watu wa Mbeya kumpata mbunge ambaye anatusikiliza, na sisi Waswahili wanasema supu unywe wakati ya moto. Tunatakiwa hii supu tuinywe ikiwa ya moto hivi hivi kabla hata haijapoa, kwa sababu akiona support imekuwa kubwa, na yeye tuna imani kwamba ataongeza mambo mengi makubwa kwetu vijana, na hasa Mbeya ikiwa ni mkoa wenye vipaji vingi sana. Mimi nilifurahia street dancing wakati mimi sichezi. Nikasema mbunge wetu, tukaona watu, tukaona vijana wa mtaani wameshiriki, tukahisi kwamba okay, hichi kitu kina faida kubwa sana kwenye mkoa wetu.